Yeah, what's poppy, what's trending, tunajua ni kuhusu harusi ya mtu mzima au harusi ya dada yake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma Khan, Esma Platnumz. Nikimwongelea Esma Platnumz basi namuongelea mwanadada ambaye anajishughulisha na mambo mengi. Kwanza ana duka la kuuza vitenge na saizi ameingia kwenye ndoa na mwanaume mwingine ambaye anafahamika kama Msizwa. Msizwa ndiye anayemuoa dada yake Diamond Platnumz na ndiye aliyemuoa tuseme mpaka sasa ameshaolewa, watu wameshatoa posa, watu wameshakifinya cha mpunga, watu wameshakunywa bia nyingi, soda nyingi, watu washakunywa. Kwa hiyo ndio hivyo, tumeona mtu mzima Diamond Platnumz jana alivyofanya kufuru pale Lugalo Club. Nikwambie kwanza usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa, boy unayemkubali Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Kodi ni zile zile 255. Yeah, na ukitaka kunifollow katika mitandao ya kijamii natumia jina moja tu la kibabe, John underscore Masesyo. Unanipata Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la John Masesyo. Yeah, na today tunaongelea update kali kuhusiana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz siku ya jana walikuwa na hafla kubwa sana ya dada yake Esma Khan, Esma Platnumz ambaye alikuwa anaolewa na mtu mzima Msizwa. Ya Msizwa ni kitendo kizuri kumuoa Esma Platnumz kwa sababu Esma Platnumz alikuwa anahitaji ndoa toka muda, na tumekuja kuona Diamond Platnumz naye anasema kufikia mwakani tarehe kama hizi za Maulidi, Idi, anaweza naye atakuwa kwenye ndoa yake. Na maneno mengi amesema kwamba mitandaoni kwamba Diamond Platnumz anataka muoe nani, lakini inshallah au mashallah tumeona Diamond Platnumz kitu ambacho anataka kukifanya ni kwamba anataka aje kufunga ndoa na Zuchu. Tetesi zinazoendelea mitandaoni, anaweza akaja kufunga ndoa na Zuchu. Kwa hiyo mimi nakuletea udambu ambao unanyapia, ila ipo siku inaweza ikawa ni kweli, cause mtu mzima Diamond Platnumz kitu ambacho tuliona alimshauri au Makonda alimshauri, alisema Diamond Platnumz usioe mtu ambaye mnalingana miaka. Kama mwanamke ana miaka 27 na wewe una 27, mtashindwana, lazima amwezi enda sawa. Na tukaona Tanasha alishindana naye, Zari akashindwana naye, Mobeto akashindwana naye, wanawake wengi ameshindwana nao Diamond Platnumz kutokana wanalingana na kila mtu anataka afanye kitu chake kwa muda wake, lakini Diamond Platnumz ameamua aoe Zuchu kwa sababu Zuchu ni mdogo, ana miaka kama 20 na ngapi, na Diamond saizi ana miaka kama 29 au anaelekea 30. Kwa hiyo Zuchu ana miaka 25, 20. No way, hata akimuoa itakuwa safi tu. Sasa kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Isha boy Masesyo hapa, boy unayemkubali. Asante.